You are watching to BW Media. Stay informed.
Pende tena kuwakaribisha wapenzi watazamaji wetu wa BW Media katika siku ya leo tena nyingine.
Mm.
Tunaendelea kumshukuru Mungu kwa ajili ya ukuu na wema wake, lakini pia kama ilivyo ada wa media yetu hii ya BW tunakuwa na kipindi cha kuweza kujifunza mwongozo wa Biblia.
Amen.
Hivyo basi nipende kuendelea kualika katika mada yetu ya siku ya leo ambayo tutaenda kuitazama, na katika studio yetu tuko na mtumishi wa Mungu Mwinjilisti Magambo, karibu sana.
Mm. Mm. Mm.
Nami pia mtumishi wa Mungu Mr.
Asante asante sana.
Kishoko, tutakuwa pamoja na Mr. Magambo katika kuweza kuhakikisha kwamba basi tunaendelea kudadavua na kujifunza maandiko haya.
Naam, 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 naam.
Basi kwa kwenda kuanza kabisa mada zetu za siku ya leo, nitapenda nimkaribishe mtumishi wa Mungu Magambo kwa ajili ya kutupatia ombi la ufunguzi. Karibu mtu wa Mungu.
Asante sana. Basi tuombe. Baba yetu wa mbinguni, Mungu mkuu uishiye milele, asante kwa sababu ya fursa ya pekee uliotoa katika maisha yetu kwa kutupa upeo na wa kutuwezesha kupata muda wa kujifunza maandiko haya matakatifu. Na hata leo umetupatia mada nzuri ambayo inamulika imani zetu wakati ambapo mambo yanaonekana ni magumu. Basi Baba wa mbinguni, kwa hekima kutoka mbinguni, tujazie Roho wako Mtakatifu akae nasi tunapokwenda kujifunza mada hii katika pendo la Yesu Kristo. Amen.
Amen. Basi mtumishi wa Mungu, karibu sana.
Asante sana.
Ya kama tulivyokwisha kuanza kutambulisha mada yetu, leo tupo katika somo la tano wiki hii, na somo linasema imani pale ionekanapo kutowezekana.
Ndio. Naam, naam.
Kumbe kuna wakati kama mwanadamu kuna nafasi ambayo inaonekana ya kwamba kutokuwezekana, kushindikana kwa kitu, ila tunaambiwa ya kwamba iko imani, na hii itaonekana kuwa ya maana pale ambapo akili za mwanadamu itaonekana zimeshindwa.
Mm. Mm. Mm.
Yaweza ikaonekana isiwe pia ya maana kwa sababu mwanadamu anaweza akajitumainia mwenyewe, ila somo la leo linatuambia imani pale inapoonekana kutokuwezekana.
Mm. Mm.
Labda mtu wa Mungu, tuanzie hapa tunaposema habari ya imani, ili mradi pia mpenzi mtazamaji aweze tuweze kuelewana. Tuanzie hapo, imani unaizungumzaje mtu wa Mungu?
Imani kwa tafsiri ya kibiblia
Naam.
inaweza kutafsiriwa kwa namna hii kwamba imani ni hakika ya mambo yatarajiwayo na bayana ya yale mambo yasiyoonekana.
Yasionekana.
Na katika imani inajengwa na neno la Mungu. Mara zote imani chanzo chake ni kusikia. Kusikia nini? Kusikia neno la Mungu. Na katika Zaburi ile ya 119:11 mwandishi ameanza vizuri kabisa kwamba moyoni mwangu nimeliweka neno lako nisije nikakutenda dhambi.
Nimeliweka.
Kwa hiyo dhahiri kabisa neno la Mungu ndiyo chanzo kikuu cha imani.
Sawa sawa, na nimependa hili fungu. Kwa hiyo akituelekeza pia ya kwamba mtumishi wa Mungu, kama utagundua siri ya kushinda dhambi ni neno la Mungu.
Ndio. Kuliweka ndani.
Kwa hiyo na tunaposema au ulivyoanza kunukuu hiyo Waebrania 11, chanzo cha imani ni kusikia. Viko vitu vingi, na shetani pia amekuwa mjanja.
Naam.
Watu leo hii wanasikia mambo mengi, wanasikia vitu vingi sana. Sasa ili mradi vikaweze kuwa na maana au ili mradi sasa kuweza kutofautisha na imani, ni lazima uweze kusikia neno la nani?
Neno la Mungu ndio linajenga imani.
Neno la Mungu. Kwa hiyo mtazamaji, yes, sio tu kusikia katika kila kitu, lazima usikie neno la Mungu. Na ndio maana pia hata Zaburi ikaja vizuri kabisa, ambalo ndio fungu letu kiongozi 119 na mstari wa 11, moyoni mwangu nimeliweka neno lako nisije nikakutenda dhambi.
Naam. Naam. Naam.
Kwa hiyo kwa kumaanisha kwamba kama tunataka ushindi wa dhambi ni lazima tujikite katika neno la Mungu.
Ni hakika.
Kwa hiyo pia tukiunganisha sasa katika mada nzima ya robo hii, mtu wa Mungu, pambano kuu, ushindi pekee, tunaendelea kujifunza kwamba ni neno la nani? Neno la Mungu.
Neno la Mungu.
Imani inahitajika katika pambano kuu. Pasipo imani hauwezi ukafanya, haliwezi likaonekana jambo lote kuweza kufanyika. Kwa hiyo pia hata watangulizi wetu ambao pia tumeweza tunaendelea kujifunza watu mbalimbali wafia dini hawa, Kwa hiyo somo hili linatuelekeza kabisa kwamba imani ndio ilikuwa msingi wake.
Ni hakika. Ni hakika.
Kwa hiyo pasipo imani inakuwa ni tofauti.
Inakuwa ni kazi bure kabisa.
Unasemeaje pia katika
Na niseme tu kitu kimoja, wana matengenezo wa Kiprotestanti. Unajua kuna madhehebu mengi ya Kiprotestanti ambayo yapo katika ulimwengu wa sasa.
Yes.
Walikuwa na kitu ambacho karne ya 21 inakihitaji sana, na kitu hicho ni kusudi kwa ajili ya maisha yao. Kusudi kwa ajili ya maisha yao ndiyo kitu ambacho kitaamua hatima ya safari yako wewe unayeishi katika ulimwengu wa sasa, kwa sababu unapokosa kusudi, kusudi lako ni nini? Mimi kusudi langu ni kuokolewa. Ni lazima utatembea katika njia sahihi za uokovu. Lakini kuna mtu ana kusudi la kutajirika, lazima atajituma katika habari za kufanya kazi kwa bidii ili aweze kutajirika. Sasa tunapoona nyakati fulani kunakuwa na pambano linaweza likatokea, watu wa Mungu wa zamani waliweza kupigania wakati ule, hata sasa bado leo tunaendelea kupambania pale ambapo wao waliishia.
Waliishia.
Kwa hiyo na sisi tunaanzia hapo kuendeleza, na vizazi vyetu vinavyokuja pia vitaanzia tulipoishia sisi na kuendelea.
Amen.
Kwa hiyo mapambano yanawezekana yakawa makali zaidi mpaka imani ikaonekana sasa haitoboi, lakini cha msingi na cha pekee ni kwamba ni kutazama kusudi lako ni nini katika ulimwengu wa sasa.
Asante sana. Lakini pia mtumishi wa Mungu, utakumbuka ya kwamba wiki hii pia tulikuwa tukiangalia katika maandiko na uthamani wake, naweza kusema hivi thamani pekee.
Ndio.
Nilipenda maneno haya, naomba niyanukuu hapa.
Naam.
Ambapo sasa yani uthamani wa maandiko ukoje tunapokuwa na majaribu. Anasema hivi, wana matengenezo walijaza akili zao kwa maandiko, waliishi kwa neno, na wengi wao walikufa kwa sababu ya neno.
Ndio. Naam.
Kwa hiyo akili zilijazwa, lakini pia waliishi kulingana na neno, na hata wakaamua kufa kwa sababu ya nini?
Na neno, kwa sababu ya neno.
Ya neno. Sasa hili pia ni changamoto katika karne ya leo. Watu wanaweza wakafa kwa sababu tofauti na neno la Mungu. Nikashangaa wengine wakafa kwa sababu ya mpira, wengine wakafa kwa sababu ya maisha tu ya kawaida, pia shughuli nyingine za kimaisha. Lakini hawa wana matengenezo wanatufundisha kwamba kumbe siri pekee ni lazima kwanza tuamue kujibisha neno la Mungu.
Ni hakika.
Kwa sababu gani waliweza kustahimili hawa wakawa tayari kufa kwa ajili ya neno, wakaliishi neno? Walikuwa na imani. Kama tulivyokwisha kuweza kusema, imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo.
Naam, yatarajiwa.
Yaani sio kitu unakiona, ukioni, ila unaamini ya kwamba hiki kipo. Yaani ni sawa sawa, nitolee mfano ambako kadogo kanaweza kasitoshe.
Kipo.
Hapa wewe unaona nini? Ila naweza nikasema hapa nimeshika mpira. Sasa hiyo ndo imani, lakini ukiona hauonekani.
Wakati hauoni chochote.
Kwa hiyo imani huwezi ukasema kwamba sasa naamini kwamba hapa kuna lesoni wakati tayari inaonekana ni lesoni. Hiyo sio imani. Ila imani, mpenzi mtazamaji, somo hili linatufundisha kwamba unaona kwa jicho sio la kibinadamu.
Ni hakika.
Yaani kwa kumaanisha kwamba hawa watu walikuwa na mahusiano mazuri na Mungu, na ndio maana lesoni inatuambia kwamba walijifunza neno, wakaliishi, kwa hiyo wakamjua Mungu, wakamwamini Mungu asionekana, na ndio maana hata ilipofikia saa maisha yao yakapotea, haikuwa shida, mtu wa Mungu.
Haikuwa shida ndani yake.
Leo hii tunahisi ni kwa nini inakuwa ni ngumu sana, watu wanaweza wakafa kwa sababu nyingine za hovyo hovyo, lakini au kwa nini
Mambo ya msingi hawayaoni.
hawa watu walikuwa hivi tayari? Tumepata la kwanza ni imani na wakaweza kuliishi hapo. Tunawezaje pia kumshauri pia mpenzi mtazamaji na kwamba inawezekana leo hii pia na sisi tukaweza kuishi au zama za wenzetu tu? Mtu wa Mungu, karibu kidogo useme.
Kitu chochote ambacho haukijui sio rahisi kukitekeleza kwa umakini. Tunapoizungumzia imani, ujue kwanza imani chanzo chake ni nini.
Chanzo cha imani ni kulisikia neno. Wana matengenezo wa kipindi hiki walionyesha dhahiri kwamba lile neno wanalolisoma katika Biblia ni walikubali na kuamini kwamba hii ni sauti ya Mungu tunayoisikia.
Naam.
Walipoona hii wakazitegemea ahadi zake. Na ndio maana unaona mtu mpaka anakubali kufa akiamini kwamba kuna ufufuo utakuja baadaye.
Yes.
Na niwapitishe tu kidogo katika habari za neno la Mungu. Neno la Mungu limeendelea kuwa na faida kubwa katika maisha yetu ya sasa.
Yes.
Na maandiko yanaangaza furaha katika huzuni zetu. Wakati ambao tunahisi tuna huzuni kubwa, neno la Mungu litaleta furaha katika huzuni, lakini pia litaleta tumaini katika kuvunjika moyo kwetu.
Moyo uliojeruhiwa, ulioumia.
Moyo uliojeruhiwa, ulioumia. Watu wengi kwa sasa wana mioyo, wengine tunaweza kusema wamekonda mioyo, yaani mioyo yao hata mkao wake haieleweki kwa mazito walio nayo, lakini neno la Mungu linaweza kuleta tumaini katika moyo uliovunjika. Lakini neno la Mungu linaleta nuru katika giza letu ambalo linatusumbua kila kunapokucha.
Yes.
Lakini neno la Mungu linatoa mwelekeo katika kuchanganyikiwa kwetu. Wakati watu wamechanganyikiwa, dunia haieleweki, neno la Mungu linakuja kutoa suluhisho na kuchanganyikiwa kunafanya nini?
Hawaelewi kipi cha kufanya. Na mtu wa Mungu umesema hivyo pia umenikumbusha kwa wale ambao pia wanajifunza unabii.
Kunaondoka. Ndio.
Si ajabu kuona matukio yanaendelea kutokea sasa hivi.
Naam.
Si ajabu kuona ugaidi, si ajabu kuona vita zinazoendelea, si ajabu kuona mafuriko.
Mafuriko. Naam.
Tumesikia juzi vyombo vya habari vikiendelea kutoa taarifa mbalimbali. Si ajabu kuona pia tabia za ajabu ajabu, ukatili unaozidi kuongezeka mpaka sasa hivi.
Ndio.
Kwa hiyo kwa kumaanisha kwamba wowote ambao wanaendelea kujifunza neno la Mungu huwa kwa lugha ya Kiingereza wanasema kwamba huwa wako updated.
Naam.
Yaani kwa kumaanisha kwamba taarifa zote wanazo, kinachoendelea.
Wanazijua, wanazijua.
Kwa hiyo kwao si jambo la kulishangaza. Ndicho hii pia nilikuwa nikikazia point uliyosema kwamba linatusaidia kutupatia majibu.
Katika changamoto.
Mwaka 2020 utakumbuka pia dunia ilipata changamoto ya COVID-19.
Mfadhaiko wa COVID.
Yes, COVID-19, lakini kwa wasomaji wa maandiko utagundua kabisa ya kwamba hii lilikwisha kusema katika Biblia.
Walitulia.
Kwa hiyo kwa kumaanisha kwamba kumbe mtu wa Mungu, kama dunia inahitaji pia kuendelea kuwa na ufahamu wa mambo yatakayoendelea pia kujiri, ni lazima watu turudi katika neno. Sasa changamoto watu tumerudi katika wapi? Watu siku hizi tunaamini ya kwamba labda uwe na PhD, uwe na masters,
Unaweza ukajua mengi.
Ndo kwamba tunategemea hapo. Lakini ilitokea jambo lilinishangaza kabisa mwaka huo 2020 wakati ya gonjwa hili zito kabisa la COVID-19.
Ndio.
Hata hawa wasomi wenyewe hawakuwa na jibu.
Wanasema walitapatapa.
Yani hawakuwa na jibu. Dunia nzima ikawa inabakia tu kwamba tumaini litokee wapi.
Ninahangaika yeye.
Lakini neno la Mungu ni la ajabu sana.
Ndio.
Mungu anasema yeye anasikia. Kumbukumbu la Torati inasema ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuomba, nami nitasikia.
Na kuomba. Naam.
Kwa hiyo Mungu anasema na kuomba, na hajafungia kusema ukiomba nini lolote. Na mimi pia mtumishi wa Mungu nipende kutolea tu mfano ushuhuda kwa taifa letu.
Ndio.
Nafikiri ndio pia ambacho hata viongozi wetu walituelekeza sana katika kuendelea kumtumainia Mungu, na tuliona matokeo yake. Kwa hiyo pia ikitufundisha kwamba kumbe katikati ya pambano lolote lile ambalo mtu anaweza kalipata akiwa ofisini, akiwa katika changamoto za kimaisha, kutafuta ajira, kutafuta mwenzi, yaweza ikapambano likaja kwa namna yoyote, mtu aweza kubaki na tumaini kama atasoma neno la Mungu, kama neno la Mungu likijaa ndani ya moyo.
Ni hakika.
Kwa hiyo utashangaa mtu hawezi akatoka akaenda, sasa mimi niko tayari tu kuolewa na yeyote. Maana kuna mwingine anasema, umri umeenda bwana, mimi ngoja tu niolewe na yeyote. Ili mradi kwa
Na mimi nipate mtoto.
na mimi labda niweze kupata mtoto au na mimi labda niweze kupata ndoa.
Atabakia katika mstari wa neno la Mungu kwa sababu ana imani nalo.
Naam.
Na kwa sababu anajua kabisa ya kwamba yeye ameumbwa kwa makusudi. Kwa hiyo na ndio hiki ambacho pia kiliwafanya hawa wafia dini wakawa tayari kufa kwa ajili ya nini?
Ya neno.
Kwa ajili ya neno, kwa sababu walikuwa na imani na huyo Mungu mwenyewe. Kwa hiyo ndicho kinachoweza kutuelekeza hapa. Basi tuweze kupata mapumziko mafupi, mpenzi mtazamaji. Baada ya hapo tena tutarejea tena katika ngo ya pili kuendelea kupata mafundisho haya. Endelea kukaa karibu na runinga yako kwa ajili ya kuendelea kubarikiwa. Basi tena mpenzi mtazamaji wa BW Media, nipende tena kukukaribisha katika sehemu ya pili ya kujifunza maandiko matakatifu kwa kutumia lesoni zetu hizi. Tulikuwa tukiendelea kuangalia mada yetu katika somo la tano la wiki hii linalosema imani pale inaonekanapo kutokuwezekana. Na tunaendelea sasa, tulikwisha kuweza kuanza. Mtu wa Mungu, karibu, tunaendelea kuangalia kulisisha neno la Mungu.
Tunaporithisha neno la Mungu, kurithisha magari, mali, elimu, mtu anarithisha cheo.
Tumezoea kulisishana magari, mtu wa Mungu, nyumba, kumbe neno la Mungu pia
Inawezekana wakati fulani miaka ya nyuma hiyo alikuwa kuna mfalme anarithisha kizazi chake chote, lakini leo tunakumbushwa kurithisha neno la Mungu.
kwamba akitoka ufalme.
Ni kwa nini tunarithisha neno la Mungu ambayo ni maandiko matakatifu?
Naam.
Kwa sababu pia neno la Mungu ni hekima katika ujinga wetu tulionao, lakini ni kusisitiza kwamba neno la Mungu linaposomwa kwa imani na matumaini hutia nguvu mwili wote.
Kazi yayo sentesi sio kusoma tu neno la Mungu, ila kwa imani.
Sio kusoma kwa imani na matumaini.
Maana pia yale maana kuna mambo ambayo Mungu ameahidi mule. Je, unayaamini? Kwa hiyo unaweza ukasema ya kwamba mimi nasoma neno la Mungu kila siku nasoma jamani, Biblia kwa mpango nasoma, ila unasoma kwa imani ya kwamba Mungu anapokuambia usiogope, je, kweli unaamini?
Yanahitaji imani. Sielewi na matumaini
Asante sana.
Unapofanya hivyo, ili neno linatia nguvu mwili wote katika habari ya kimwili, kiakili, kihisia na kiroho pia.
Naam, naam.
Unakuwa uko fiti baada ya kuwa umesoma. Kwa hiyo unapolitazama ni kama kilivyo tu chakula cha kawaida. Maana ya mambo unaweza kuyapata kwenye ugali na kadhalika, lakini hata kwenye neno pia unaweza kuyapata. Sasa tunaweza kuyarithisha kwa namna gani kwa watoto wetu? Tukimwangalia mtu mmoja ambaye anaitwa Tyndale, huyu alikuwa ni mtafsiri wa Biblia katika lugha ya Kiingereza miaka hiyo ya zamani, lakini machapisho yake mengi 83% hivi yaliwekwa katika lile toleo la King James. Ukiangalia lile Agano la Kale, huyu bwana aliweza kuyatafsiri kwa muda mrefu. Ni jinsi ambavyo hawa watu walikuwa wakirithisha. Najua Biblia ingebaki kwa lugha yake ya zamani, ni rahisi sana hata sisi tusingeweza kuielewa. Najua nimeona vitabu vingi vya kidini vingine vimeshindwa kuwafikia watu wa maeneo tofauti tofauti, lakini ninakiona kitabu hiki cha Biblia kinafika mahali mbali, watu wote wanaweza kufikiwa. Kwa hiyo huyu mtu hakujali changamoto alizokuwa akikabiliana nazo.
Yes.
Kumbuka huyu mtu wakati anaendelea kutafsiri alikuja kugundua kumbe kuna bwana anatoa machapisho ya kibiblia. Sasa kilichokuja kutokea dhidi yake ni habari ya kushangaza sana, kwa sababu alikamatwa akawekwa sero na kufungwa hukumu ya kunyongwa. Na wakati ule sasa amening'inizwa kwa ajili ya kunyongwa, huku chini miti tayari imeshapangwa. Baada tu ya kunyongwa anapigwa na moto. Aliongea maneno yafuatayo, akasema, Mungu, hebu mpatie macho mfalme wa Uingereza.
Huyo huyo
Alipopewa yale macho, baada ya miaka kadhaa ndio tunakuja kuiona King James Version inatokea pale. Ni dhahiri kwamba kwa kweli Mungu Anasimamia kile kidogo ambacho tunaweza kukirithisha kwa watu wengine.
Amen, amen.
Pamoja na mambo mengi ya kidunia unaweza ukakosa muda wa kwenda kuipelekea jamii neno zuri la Mungu, lakini hebu jaribu kuwarithisha watoto wako. Watoto wako wanajua kitu gani kuhusiana na maandiko matakatifu? Unaweza kumsimamisha mtoto wako akaelezea vizuri habari za chemistry, habari za physics, akazielezea kwa kina zaidi, lakini hajui ulimwengu huu ameumba nani? Hajui, haelewi chochote kuhusiana na habari za mambo yajayo. Hajarithishwa habari zinazoweza kumweka kwa usalama. Ndio maana hata taifa letu haliendelei kwa sababu rushwa ni nyingi, watu hawajarithishwa
Hofu ya neno la Mungu haipo.
ile hofu ya neno la Mungu, kutambua kwamba Mungu katika hiki kidogo atanibariki, hiki hiki nitabarikiwa zaidi. Lakini mtu anatazama, aamini, anatazama ukubwa wa tumbo lake na hela alizoshika, anaamua kulipiga taifa hasara.
Aamini kwa
Kwa hiyo niwatie moyo ni kwamba ni bora sana msingi wa neno la Mungu uwe kipaumbele katika maisha ya watoto wetu.
Kwa hiyo mtu wa Mungu, pia tunajifunza ya kwamba hata mmomonyoko wa maadili ni kwa sababu ya kwamba neno la Mungu limepungua.
Naam. Ni hakika.
Na ndio maana fungu kiongozi linasema moyoni mwangu nimeliweka neno nisikutende dhambi.
Nisikutende dhambi.
Kwa hiyo ukiona unatenda dhambi, maana yake ni hivi, neno la Mungu halipo.
Ndio.
Na ndio maana pia nilipenda ile kauli uliyosema kwamba tunataka tulisome neno la Mungu pia kwa imani. Kwamba unaamini katika hiki.
Imani
Kwa hiyo si kusoma tu kama gazeti ya kwamba unapita, lakini lazima uhakikishe kwamba unakuwa na imani.
ni hakika. Ni hakika, ni hakika.
Asante sana. Sasa na tunapoendelea kwa kujadili, naomba nisome kidogo lifungu Mathayo 4 mstari wa kwanza anasema hivi: kisha Yesu alipandishwa na Roho nyikani ili ajaribiwe na Ibilisi.
Ndio.
Sitaki kuendelea, naamini tunafahamu hichi kisa, ila nije hapa mtu wa Mungu. Uongozwaji wa Roho ndio mada ambayo sasa tunaenda kuiangalia, kuongozwa na Roho.
Naam.
Unajua wakati fulani unaweza ukawa unapita, wale madereva wanapita barabarani, unakuta kuna askari anaitwa traffic, muongoza,
Muongoza magari.
anasaidia kuongoza. Wakati fulani teknolojia zimeendelea, kuna taa pia, kunaweza asiwepo na mtu lakini kuwepo hapa. Unaweza pia ukawa katika giza, unahitaji kuwa na mwanga, tochi.
Torch kwa ajili ya kukufikisha.
Yes.
Naam.
Lakini pia Mungu alivyo mwema, alivyoumba dunia akaweka mianga inatusaidia katika kuweza kutembea. Vivyo hivyo katika pambano kuu lazima tuweze kuongozwa na Roho, kwa kumaanisha ya kwamba
Ni hakika. Ni hakika.
Roho kwanza anaitwa ni Roho. Kuna vitu kwa kibinadamu huwezi ukavielewa, ni lazima awepo Roho aweze kukusaidia ya kwamba ya kuamini ya kwamba hiki kinawezekana. Mungu anasema usiogope, wakati huo umepewa barua ya kufukuzwa kazi, ila yeye anasema usiogope.
Usiogope.
Sio jambo jepesi. Ni lazima Roho awepo wa kuweza kukuongoza ili bado wewe usiende kuangukia katika uoga.
Sio.
Can we imagine? Unaweza ukafikiria tu mpenzi mtazamaji, umebakiwa labda na zaka tu ndio iliyoko ndani, unasubiria siku ya Sabato ipeleke kanisani, alafu ghafla unaumwa na hauna fedha nyingine, ila Mungu anasema hivi, zaka ni takatifu, ipelekwe wapi?
Pelekwe.
Ipelekwe ghalani. Inahitaji Roho aweze kukuongoza wewe kuto kuchukua zaka kwenda nayo hospitalini.
Ni hakika.
Kwa hiyo pia utatambua mtumishi wa Mungu, utagundua kabisa ya kwamba kumbe hawa watu hata tunasema ya kwamba walikufa vifo vya kikatili kabisa, wanachomwa mioto, lakini bado wanatoa maneno sio ya kulaumu, sio maneno ya kugombeza, sio maneno ya kushutumu, lakini alikuwa ni maneno ya kutia wengine nguvu. Maneno mengine alikuwa ni maombi. Wakina Stefano anasema kabisa, wasamehe hawa watu, hawajui walitendalo. Hawa Mungu wasaidie hawa, Mungu msaidie huyu mfalme, msaidie huyu kiongozi. Ni kwa sababu Roho ndio alikuwa akiongoza maisha yao.
Ni hakika.
Kwa hiyo hata leo hii kama tukichagua kuongozwa na Roho, mpenzi mtazamaji, ukichagua kuongozwa na Mungu Huyu Roho kwako mambo ya dunia haya hayataweza kutushtua.
Ni laini kabisa.
Waweza kabisa ukaambiwa bwana, kuna dili hapa, hauna fedha, kuna milioni 50 hapa ya chap chap, hii hapa, lakini ukasema hapana bwana, tuchepushe hizi dawa za hospitalini hizi tukapige dili, na ukaona kabisa kila kitu kimekaa, lakini kama Roho akiwa ndani yako utasema hapana. Na ndicho kile ulichokuwa umekisema, hata tabia za rushwa zimeongezeka leo hii ni kwa sababu watu hawaongozwi na Roho.
Hawaongozwi na Roho.
Unasemaje pia hapo? Karibu mtumishi wa Mungu.
Mimi nimeweza kumtafakari mtu mmoja anaitwa Martin Luther.
Katika kuongozwa na Roho.
Ni miongoni mwa waanzilishi wa kwanza kabisa katika mambo ya Kiprotestanti haya. Ni mwanaharakati wa kwanza ambaye amesimamia, nadhani madhehebu mengi wanamfahamu vizuri kwa kina Martin Luther. Martin Luther alikuwa akisoma neno la Mungu mahali fulani na wakati anasoma historia inaonyesha akapata tafsiri ya Roho Mtakatifu. Na hii Biblia, ndugu yangu mtazamaji, Roho Mtakatifu, Roho wa Mungu ndiye aliyewavuvia watu kuiandika.
Sio utashi wa watu, wala elimu za watu, wala uwezo wao, Kwamba wanaweza kuandika sana.
Sio utashi wa watu, wala elimu, wala uwezo na kadhalika. Ni Roho wa Mungu aliwaambia andika hiki.
Yes.
Na huyo huyo Roho aliyewaongoza waandishi yupo pia kwa ajili yetu kutuambia kwamba haya aliyaandika yanamaanisha nini. Kwa kuwa shetani kwa sasa hana tena uwezo wa kuliondoa neno.
Hana uwezo.
Unajua kila mtu hapa ana Biblia nyumbani kwake, na hatutarajii tangazo lolote la kwamba Biblia zote zikusanywe. Ina maana huo uwezo shetani kwa sasa hana. Sasa nikukumbushe mtazamaji kwamba sasa amebadili mfumo. Shetani sio kiumbe lele mama, ana akili nyingi sana. Kwa hiyo hata unapokuwa hauna akili ya kiroho huwezi kupambana na shetani, lazima akupige mtama na unaweza kujikuta huko chini bila taarifa yoyote. Amebadili mfumo. Kwa sasa anachokifanya, jambo la kwanza, anaivua Biblia sifa ya kiungu. Yaani ukijitazama tu wewe mwenyewe umepangilia hapo vitabu vingapi hapo ndani, lakini ni kipi ambacho unakipa kipaumbele? Unaweza, ni kipi unachokisoma?
Unakisoma.
Lakini hata katika televisheni yako kuna chaneli ngapi zenye mambo zinazoonyesha habari za kimungu, lakini wewe ni zipi unazozipendelea kuzitazama? Katika simu yako ni kurasa ngapi zinazoonyesha habari za kukuandaa kwa ajili ya ufalme wa Mungu, lakini ni nini unachokitazama wewe? Ni jinsi shetani alivyoamua kuyabadilisha haya mambo yaonekane ni ya kawaida sana. Lakini jambo lingine, anaifanya Biblia iwe kitabu cha kawaida sana na wengine kuiona kama chombo cha kukandamiza watu. Unajua kuna mtu anaweza, hayo waliandika watu tu hayo. Hey, yana nini hayo? Hiyo ni roho ya shetani aliyokupatia. Kwa hiyo ninaunga mkono kwamba katika changamoto na mapambano kama haya hauwezi kutoboa kirahisi. Ni lazima ukubali kuwa na roho wa Mungu katika maisha yako. Hapo ndipo utapata suluhisho la pekee. Lakini hivi hivi ndugu yangu utakuwa unajua tumeanza kusoma Biblia kwa mpango miaka ile 2005. Unaweza kukuta mtu ameshasoma hata mara 6, anaimaliza, anarudia, anamaliza, anarudia, lakini bana imekusaidiaje?
Sawa sawa.
Hakuna. Ila rudi kwa wana matengenezo, amesoma kitabu cha Agano Jipya. Tunaenda baada inayofuata hapo utaona amesoma kitabu katika Agano Jipya, ameangalia kidogo, akaja kuleta neno kwa ulimwengu na yeye mwenyewe likambadilisha, lakini pia tukabadilika na wengine wengi. Sasa tumetulia, sisi ni wa Protestanti kwa sasa, tumetoka kule ambako tuliona kuko nje kidogo. Kwa hiyo uwezo wa Roho Mtakatifu katika maisha yetu ndio uwezo wa wokovu katika maisha.
Asante sana. Lakini pia tunapoendelea sasa na tunakaribia sasa mwishoni, Kristo pekee, ambacho pia kitu umeanza kukidokeza hapo.
Yeah, naam, Naam.
Naomba ninukuu haya. Martin Luther na wana matengenezo wa Kiprotestanti waligundua Kristo na Kristo pekee kama chanzo cha wokovu.
Kabla hujaendelea kuna kitu nimekikumbuka hapa. Unajua kwenye Biblia tu hapo hapo. Unajua watu wengi kitu kingine shetani alicho ubongo wa watu kulala ni kuwaandaa watu kutokuamini kwamba kama Biblia inatafsiriwa na Roho wa Mungu. Unajua watu wanaamini kwamba askofu ndo anaweza kuitafsiri Biblia akaielewa, au mapapa, wachungaji, au binadamu yoyote. Anasema mhubiri leo hajanigusa kabisa, hili neno limekuwa dhaifu sana kwangu, sijabarikiwa kabisa na neno la leo. Lakini Biblia inasema kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa na kuwaelekeza watu katika nini?
Mafundisho.
Katika kweli. Lakini mtu anakaa, bwana askofu leo kabisa hujanibariki sana. Ni jinsi gani shetani amefanya mambo. Kwa hiyo mimi niwatie moyo kwamba tumuombe Mungu atupe roho ili tuweze kuyaelewa maandiko.
Asante sana. Hiyo ni pia ni challenge. Utashangaa hata baadhi ya watu kuna wahubiri fulani, labda akimwona mhubiri fulani anahisi ya kwamba huyo ndio huwa anaelewa sana Biblia.
Ataniponya.
Jamani, hili ni pambano.
Ni pambano.
Na hata kumekuwa na matukio fulani, huenda kukisikika kuna mhubiri fulani, utashangaa hata watu Jumatano wanajaa, Ijumaa wanajaa, au siku za ibada Jumamosi wamejaa, lakini akaonekana kijana fulani mdogo, kwanza yule anamsoma hata theology, anajua nini?
Wanajaa sana. Wanahisi anasoma gazeti pale.
Jamani, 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 kuongozwa na Roho. Yaani tunapaswa kuheshimu, kwa sababu Mungu anazo njia nyingi.
Ni hakika.
Kuna wakati alitumia viumbe wake katika kunena na watu. Utashangaa katika Biblia kuna kisa punda anaongea kwa mara ya kwanza.
Ni hakika.
Kwa hiyo kama Mungu anaweza akatumia punda, sembuse mtoto mdogo.
Inawezekana.
Kwa hiyo jamani, somo hili linatukumbusha kumbe shetani anazo mbinu. Wewe unaweza ukaona mhubiri leo hajanigusa. Wewe unaangalia tu mhubiri kukugusa, lakini kumbe ni shetani ameafifisha. Kwa hiyo maana yake sasa, mpenzi mtazamaji, naweza kama tuseme nini? Iko hivi, ukishasikia tu neno la Mungu, omba, mwambie Roho nisaidie nikaelewe, maana liko jambo umekusudia niweze kulipata.
Kulielewa hili.
Na kwa kweli utashuhudia leo makuu.
Kuna mmoja yeye akisikia neno nasikia hilo limempata fulani.
Ni la fulani.
Naam, kwa dhahiri kabisa Kristo anasimama kama kielelezo katika maisha ya mwanadamu ili kuweza kufikia ule ukomo wa maisha na kupata uzima wa milele. Na tunaona Kristo akitendewa yale ambayo tulistahili kutendewa sisi. Lakini pia Kristo alihukumiwa kwa ajili ya dhambi zetu. Alipatwa na kifo kilichokuwa chetu ili tupate uzima uliokuwa wetu. Na ni kuchangamsha kidogo ndugu mtazamaji kwamba hauwezi kusimama sasa ukasema Bwana matendo basi tuyaweke kando tuendelee kuishi tunavyojua. Unajua utatupelekea sana watu wa ajabu katika uzima wa milele. Mbinguni unaweza ukaenda na watu wa ajabu kweli kweli. Kwa sababu kuna mtu yeye wajibu wake wa siku ni ulevi. Sasa naye anaokolewaje? Lakini kila aaminie na kukubali ujio wa Kristo katika kutukomboa. Kuamini maana yake ni kukubali. Hakuna kitu unaweza kukiamini alafu usiungane nacho.
Yes.
Kwa hiyo unapomwamini Kristo na kutembea pale anapotoa hatua yeye, wewe unakanyaga. Anapotoa yeye, wewe unakanyaga, mpaka safari ya wokovu inapokamilishwa na kila mmoja anaishi, wanakuwa tumekwisha kutakaswa. Lakini watu wanaompokea Kristo ni wote. Ila katika kumpokea Kristo, unapokuwa ndani ya Kristo unabadilishwa taratibu. Hauwezi kuniambia wewe utokee kwenye taa alafu uendelee tu kuwa giza peke yako. Lazima ung'ae. Au uende kuoga urudi na ule uchafu wa kawaida. Haiwezekani. Kwa hiyo ni lazima tukubali kutengeneza badiliko tukijihusianisha maisha yetu na Kristo jinsi alivyo. Na ndio maana alikuja duniani akaishi kama sisi, lakini akadharauliwa kama sisi, akatukanwa kama sisi, na akakishinda kifo. Na mpaka sasa tunatarajia tunapomuona Sisi tutaokolewa. Kwa hiyo matendo ni dhahiri kwamba yanachagiza wokovu wa mwanadamu.
Asante. Lakini pia hapo inatukumbusha kwamba sisi ni wafuasi wa Yesu, lazima tutende kama Yesu. Kwa hiyo tenda kama Yesu alivyoweza kutenda.
Tenda kama Yesu.
Lakini pia kwa kuendelea pia kumaliza, utii unapokuwa ni ndio tunda pekee la imani. Unaamini, unafuatisha kile anachokifanya, ndio utii. Kwa hiyo
Ndio utii.
Matokeo yake kwamba unapokuwa na utii, matokeo yake ndio tunda lenyewe la imani. Utiifu, tunda la imani. Kwa kumaanisha kwamba hivi vitu vinaenda kwa pamoja. Unapoamini automatically, ukishaweza tu kuamini wewe utakuwa ni mtiifu, maana Mungu anakuambia fanya hiki, utaamini, utafanyaje na utaenda kukitii. Kwa hiyo limekuwa ni jambo pia la pekee ambalo tunaendelea kuliangalia. Kwa hiyo hata swala zima la uokovu tutaendelea kuchuchumilia kwa sababu Mungu ameweza kutuelekeza hivyo. Tupate jambo la kuweza kuondoka nalo katika somo la wiki hii, hasa tukikumbuka mada yetu kubwa kabisa, pambano kuu. Tunasemaje imani pale pasipo inapoonekana kutokuwezekana?
Imani inapoonekana ya kwamba hapa sasa imeshindwa, ndio kiini cha pambano. Tunapozitazama mada hizi za pambano kuu, ni dhahiri kwamba ni pambano kweli kweli. Sio swala la ndoto wala sio mambo ya kudhania, ni mapambano kweli kweli. Na kila kunapokucha, kila mtu anakutana na pambano lake. Na unapojikuta unaona mambo ya kiroho yameshuka kuliko mambo ya kidunia, amini kwamba umekwisha kuzidiwa na pambano. Rudi magotini, uita uwezo wa Kristo ukuongoze safarini, ili uweze angalau uwe na matendo yanayolishinda pambano. Kwa hiyo tunaendelea kupambana. Na kama tunaendelea kupambana, lazima tuwe na mashambulizi, na mashambulizi yetu ni neno la Mungu, tulitumie vizuri kuyashinda majaribu.
Asante. Lakini pia jambo lingine ambalo pia mpenzi mtazamaji la kuweza kulikumbuka katika somo letu hili ya kwamba imani, imani pekee. Na imani hii ndio inakupelekea kusoma neno la Mungu, kuliamini neno la Mungu. Kwa hiyo tunashinda ni kwa sababu tuna imani. Hata neno la Mungu nataka usome kwa imani.
Naam.
Mungu akaweze kukuongoza, lakini pia kutarajia uongozi wa Roho Mtakatifu. Hivyo vyote vinaendana kwa imani. Kwa hiyo utagundua kabisa hiyo ndo sehemu inayosababisha Mkristo akaitwa Mkristo. Mkristo pasipokuwa na imani, huyo sio Mkristo. Kwa lazima tuweze kuwa na imani. Basi tutakuwa tumefikia mwisho wa kipindi chetu katika somo letu la siku ya leo.
Hakika.
Nipende kuendelea kuwashukuru, lakini pia mtu wa Mungu pia nipende kukushukuru kwa ajili ya kuendelea kuwa mbaraka kwa watazamaji, lakini pia ndani pia ya media hii ya BW. Nipende tena kuwakaribisha kwa wakati tena mwingine kwa ajili ya kuendelea kujifunza mada hizi. Karibu tupatie ombi la mwisho tafadhali.
Asante sana. Basi tuombe. Baba yetu wa mbinguni, ni kwa rehema zako na wema wako umependa tujifunze mambo haya, na tunajiweka miguuni pako tukiomba uendelee kutufafanulia taratibu kama maji yanavyoigusa ardhi na kutawanyika taratibu. Neno hili lisitoke kama lilivyo, bali litubadilishe sisi na familia zetu katika Kristo Yesu Bwana wetu. Amen.
Amen.
BWTV, BWTV.